Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martine Shigela amewaasa Waislamu wote mkoani Tanga kutumia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan kuombea dua mradi wa maendeleo wa bomba la mafuta ili uweze kufanikiwa na kutimia kwa wakati uliopangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Shigela amesema hayo wakati wa iftar iliyoandaliwa na shirika la bima la taifa NIC iliyofanyika katika shule ya sekondari Jumuiya jijini Tanga.
Nimshukuru sana shehe wetu wa mkoa kwamba ameendelea kujenga misingi ya ushirikiano. Leo hapa tumekuja kushiriki iftari, sidhani kama kulikuwa na mtu pale getini anasimama anamuuliza wewe dini gani. Kwa hiyo watu wote hapa walioingia hakuna aliyeulizwa dini. Mwenye dini kaingia amefuturu, na asiyekuwa na dini ameingia amefuturu. Mwenye dini tofauti kafuturu, na asiyekuwa na dini kabisa kafuturu. Kwa hiyo nashukuru sana shehe wetu, umetujengea msingi mzuri, na sisi watumishi wa serikali kazi yetu inakuwa nyepesi. Katika ujenzi wa misingi ya umoja, unapokuwa na viongozi wenye hekima na busara kama Mzee Ruchu, kazi yetu sio viongozi, huenda tukawa tunapata sifa, lakini kwa kweli hazistahili kuja kwetu hizo sifa, zinastahili kwenda kwa wazee kama hawa ambao wanaongoza vyema katika kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Rai yangu na ombi langu ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwanza, roho ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aipokee na ahifadhi mahala pema peponi. Lakini la pili, tuendelee kumwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amepokea kijiti, bahati nzuri amepokea kijiti kwenye serikali ambayo alikuwemo mle ndani. Kwa hiyo anajua mambo yote yaliyofanyika kwa sababu alikuwa ni sehemu ya ile serikali na anajua nini anataka kukifanya kwa miaka 5 inayokuja. Tumuunge mkono, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili yale yote aliyoyapanga kuyafanya ayafanye yawe makubwa zaidi kuliko yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Shehe wetu, tunapokuwa kwenye mfungo mtukufu, tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yale maneno maneno ya bomba la mafuta alipo linakuja, alipo linakuja, sasa linakuja. Jumatatu iliyopita, kwa maana ya wiki hii, tulikuwa na wataalamu kutoka bomba la mafuta kuja kutuambia hatua ambayo imefikiwa. Kwa hiyo muda sio mrefu, hatua ya kwanza itakuwa ni kulipa fidia kwenye njia yote bomba litakalopita. Hatua nyingine itakayokuwepo ni kulipa fidia kwenye maeneo yote yatakayohusika na ujenzi wa makambi pamoja na ujenzi wa bandari, pamoja na ujenzi wa bandari kule Chongoleani, lakini pia na ujenzi wa matenki yatakapotumika kuhifadhi pamoja na makambi ya wafanyakazi. Kwa hiyo mradi huu baba yetu mzee wetu Mzee Ruchu ni miradi mikubwa ambayo itatengeneza ajira nyingi, lakini pia itatengeneza fursa za kibiashara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tujipange vizuri sisi serikali na hasa viongozi wenu wa wilaya, mkoa, kata, tutahakikisha tunatenda haki kwa kuhakikisha maslahi ambayo tunaweza tukayasimamia kwenye mkoa, basi wananchi wetu waweze kufaidika na miradi hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima la taifa NIC Dr. Elirehema Doriye amesema ni utamaduni wao kutoa kile wanachokipata kwa jamii ili kuwafikia wale wenye mahitaji maalum, hususa ni kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na yatima.
Sisi tuna wajibu kama sehemu ya jamii kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakipata katika jamii pia tunakirudisha na kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano mazuri na Watanzania wenzetu, wanajamii wenzetu na wote ambao wana changamoto mbalimbali, ili nao pia kuwapa faraja wakati wa kufanya ibada yao ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kuhakikisha kwamba nao wana mioyo ambayo ina amani na ina furaha, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa mara kwa mara akituasa tuhakikishe tunadumisha upendo, tunaweka umoja na tunaongeza undugu, na sisi tumeona tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaweka umoja, undugu na mshikamano katika jamii yetu ya Kitanzania.
Asante kwa kuendelea kuitazama Ayo TV na millardayo.com kama kitovu chako cha habari. Mimi ni Machupa TZA kutokea Tanga, Tanzania.